Zote zinazopanga safu kwenye uchaguzi huu na wajua wote. Kuna wilaya moja mbovu, nilimpigia katibu wake. Mbovu, wanapanga hata safu ya makatibu tawi. Hii wilaya sitaitaja kwa sababu tuko karibu na kuweka kamati ya siasa na maadili, tutaita watu wao. Unakuta tu viongozi wa wilaya wameingia kupanga safu. Hii nakwambia ile safu wanayopanga na kwenye kata wameshapanga watu wao, na wapa pole sana. Tunajua waliopangwa safu, tunajua wanaotakiwa washinde. Hata jana kuna wilaya moja walikaa kwenye kikao, wanapanga mwenyekiti wa wilaya, na najua walivyopanga na najua walivyosema. Acheni, nawapa pole. Hii sio ile chama iliyokuwa zamani mnapanga safu. Hii ni tofauti. Mama Samia Suluhu anajua yote yanayofanyika kwenye wilaya, kwenye mkoa Mara, kwenye wilaya zote. Asijawahi kusikia hata mnasema rais anafanya kazi. Mmekaa tu kwenye mtandao kupanga safu yenu, mmekaa kwenye vikao kupanga safu. Nawapa pole wanaopanga safu wote, nawapa pole. Lakini fomu zinaendelea. Tumewakemea wale waliokuwa wanapanga safu. Fomu watu wote wachukue, hata kama wanachukua 100 wachukue, waruhusiwe wachukue, wasizuie watu. Wale wanaozuia hatutawakubalia. Na sasa hivi imetoka mtindo ya watu wanasimamishwa bila sababu. Watu wanasimamishwa bila sababu, kwa sababu eti kuungi mkono, kwa sababu eti unamchukia, kwa sababu amekukataa. Watu wameamua, wale wanaosimamishwa bila utaratibu wote, hakuna aliyesimamishwa, wataendelea na kazi zao. Wewe mtu unakwenda unasimamisha mtu kwa sababu ya nje ya utaratibu, unasimamisha kwa sababu unasema huyu aniunge mkono, nimsimamisha. Wewe ni nani? Hii chama ni yako? Hii chama ni wanachama. Hiyo mtindo sasa inaonekana mkoa Mara sana. Kuna mkoa wilaya moja mtu anaamua tu kusimamisha kwa sababu amuungi mkono, anaonekana mbabe. Mbabe kwa nani? Mbabe unafanya nyumbani kwako wewe na mke wako na watoto wako, sio kwenye chama. Wale wanaosimamishwa saa hizi hakuna utaratibu kama huu. Hatutakubali watu kusimamishwa ovyo ovyo. Na nyie viongozi wa wilaya mnaosimamisha watu bila utaratibu, acheni mara moja, acheni. Hatua inayokuja ni mbaya, inaweza kuwalalia nyie mliosimamisha watu ovyo ovyo. Mwenyekiti wa mkoa wa Mara, nampongeza waziri wa TAMISEMI kufanya ziara, lakini namuomba zile wilaya ambazo zilionekana ya hovyo, ambapo pesa imeliwa kama Musoma vijijini, kama Bunda, naomba asiwafumbie macho. Wale wakurugenzi nao wachukuliwe hatua kama alivyomchukulia hapo, asiwache kwamba uchunguzi uendelee. Hakuna mambo ya uchunguzi kwa sababu hela imepotea, na wale wafanyakazi waliohusika wote wafukuzwe, wasiachiliwe. Inatia aibu pesa ambayo inaletwa na Rais Samia Suluhu Hassan ambayo ni serikali inaliwa hovyo hovyo. Naomba wale wote ambao wamehusika, naomba waziri wa TAMISEMI awafukuze, achukue hatua aliyochukua Tarime pale Musoma vijijini, achukue hatua pale Bunda, asiwaone huruma.